Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Tungefika hapa. Kwa hiyo pamoja na yote hayo tumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo hilo, na pia rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia ziwaendee ali zake, sahaba zake na watu wote wema. Kama alivyolisema Sheikh Muharram kwamba ninazo dakika 10 za kuzungumzia tazkiyatun nafs. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniwafikishe na mimi katika kufikisha na kusema maneno hayo. Kusema kweli, Uislamu ni dini ambayo inatutaka kwa ujumla wetu kuwa safi, tulelewe, tufundwe ili tuweze kuwa watu wazuri, kwa sababu ikiwa tutalelewa vizuri, tukafundishwa vizuri, uwezekano mkubwa ni kwamba tutakuwa watu wema na watu wazuri. Na mtu mzuri ni yule mtu ambaye anakuwa ni msafi sana. Qur'ani inasema qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla. Bila shaka amekuwa ni mwenye mafanikio bora na makubwa kila mtu ambaye bidii yake itakuwa kuitakasa na kuisafisha nafsi yake. Hili ndio jambo kubwa sana, kwa sababu ibada yenyewe utakayoifanya katika dini inataka uingie katika msingi huo kwamba uwe umekwisha kuwa safi. Huwezi kwenda kufanya ibada wakati una makando kando mengine. Kwanza ujitengeneze vizuri. Na kuwa mtu mzuri kunahitaji mambo makubwa mawili tu, atahliya wa takhliya. Kwanza atakhliya ni kujivua machafu, unajivua gamba, uchafu wote unatupa kule. Watahliya. Na pili, unakuwa unajipamba kwa tabia na sifa nzuri, kwa sababu mission yenyewe ya dini ya Kiislamu ni kuwalea watu, na kulea ni tofauti kidogo na kufuga. Unaweza ukawa unawafuga watu ukafikiri unawalea, kumbe umewageuza kuwa wanyama. Maana mahitaji ya wanyama ni chakula, unampa mtu chakula na kula. Wanyama wanahitaji chakula kwa ajili ya kula. Kwa hiyo ukiamua kuwafuga watu, umewashusha daraja na kuwafanya kama wanyama. Kuwalea ni kuwajenga katika misingi mizuri ya usafi wa kiimani. Kwa hiyo ukiwa na tahliya na takhliya, vitu hivi viwili vinakuweka tayari kukaa katika njia nzuri ya kimaadili. Ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, bu'istu liutammima makarimal akhlaq, kwamba mie sikutumwa kwa jingine lolote isipokuwa nimetumwa kuja kuwafundisha watu tabia njema. Nimekuja kuwafundisha watu waishi kwa misingi ya maadili mazuri, wawe watu wasafi. Maana yake ni kwamba Ukitaka usafi mzuri ni ule aliyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Sallu ala nabii.
Na maneno haya yanakubaliana sana na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo alikuwa anaonyesha umuhimu wa watu kujitengeneza kukaa vizuri. Angalia haya maneno yasema kwamba al-imanu sab'i wa sab'una bid'a au al-imanu bid'a wa sab'ina shu'ba, a'laha la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha. Imani ina migawanyo, ina vipande zaidi ya 70, ya 60. Kipande cha juu kabisa cha imani na kiwango cha juu kabisa cha imani ni la ilaha illa Allah. Lakini kiwango cha chini kabisa cha imani ni kuondoa uchafu barabarani. Kuondoa uchafu na la ilaha illa Allah vimewekwa pamoja. Kwa nini? Kwa sababu dini yenyewe ni maadili. Kwa hiyo huwezi kuwa unajiita na kujitazama kama ni mtu mwema mwenye maadili wakati kuna mambo mengine madogo tu ambayo yamefundishwa kama dini, wewe huyaoni kama yako sawa sawa. Kwa hiyo ukiwa na la ilaha illa Allah ni kiwango cha juu cha imani, lakini kiwango cha chini cha imani ndio ya kuondoa uchafu katika barabara. Kwa hiyo unapofanya usafi wa kusafisha barabara ni moja katika tabia njema ambazo zinakufanya uonekane kuwa ni mtu mwenye maadili. Na ukisoma Qur'ani utaona namna ambavyo inavyoelezea hizi habari za watu kuwa wasafi. Wakati mwingine unaweza ukashangaa kitu kinaitwa dini, lakini kinatajwa kitu ambacho hakina uhusiano kabisa na kuswali, hakina uhusiano kabisa na kufunga, hakina uhusiano kabisa na kuhiji. Kwa mfano, kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu asema, araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'ami al-miskin. Unamjua mtu ambaye anaipinga dini, anayekataa dini, yukadhibu bid-din, anaifanya kwamba dini ni tukio la uongo, sio la kweli. Basi mtu huyo kama umjui, yule mtu ambaye anawasimanga na kuwanyanyasa mayatima. La kwanza. Kwa hiyo kushughulika na mayatima, kuwalea, kuwasaidia ni moja katika mambo ya dini. Lakini hajihimizi na kuwalisha maskini. Muradi wa haya maneno ni kuonyesha kwamba dini yenyewe haya ndiyo mafundisho yake, kuwa na tabia njema ya kuwasaidia mayatima na kuwasaidia maskini. Kwa hiyo sio kweli kwamba ni kusali tu peke yake. Unaweza kuwa unasali lakini ni mtu ambaye unaonyanyapaa mayatima, unawapuuza watu maskini, hawaoni kama wana utu na wao. Sasa wewe unaingia kwenye daraja kwamba ni mpinzani wa dini kwa mujibu wa Qur'an. Kwa hiyo dini ina mambo ya aina hiyo, kwamba inakufundisha wewe malezi mazuri, kuwa mtu mwema kwa jamii unayoiongoza. Na kabla hujafanya jambo lolote, ni vizuri pia kujipa nafasi ya kutafakari, ili nalolifanya limekaa kwenye maadili au nje. Uone litasaidia watu na kuwaletea watu manufaa, kwa sababu kipimo chako wewe cha kuonekana kwamba unafanya vizuri ni namna ambavyo utatekeleza mambo yako kwa kuyapima, kwa sababu uamuzi wako wa kuyatekeleza mambo yao hayo ndio utawafanya watu wakuone kwamba wewe ni mtu mzuri ambaye kusema kweli unafuata maamuzi na maelekezo ya Qur'an. Kwa hivyo tunapozungumzia suala la malezi ya dini, Ni jambo muhimu katika maisha yetu. Kila mtu ajitahidi kwamba aishi katika mambo hayo. Kusema kwake kuwe kusema kwa haki na kusema maelezo ya kweli. Lakini pia kula iwe ni hivyo, kuvaa iwe ni hivyo. Muhimu ni kwamba uwe ni mtu ambaye kwa wakati wote unashikamana na mambo ambayo yataonyesha wewe umefunzwa vizuri kutoka kwa mwalimu mkuu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye anasema yeye ametumwa kwa liutammima makarima al-akhlaq, kwamba mimi nimetumwa kuja kukamilisha mafundisho ya tabia njema, namna ya kuwafanya watu walelewe vizuri katika maisha.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.